Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Kipyenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeweza kupulizwa mara baada ya kukamilika na kufikia tamati mchezo baina ya klabu ya Simba Sport Club dhidi ya Sfaxien, mchezo ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam kunako uwanja wa Mkapa Stadium majira ya saa 10 kamili nyakati za East Africa. Mtanange huo uliweza kumalizika kwa klabu ya Simba Sport Club kuibuka kifua mbele kwa goli 2-1, goli za Simba zikifungwa na Kibu Dennis Mkandaji. Goli la pili likifungwa katika dakika ya 98, dakika ambayo ilikuwa na matata mara baada ya mwamuzi kuongeza dakika 7, lakini goli hilo likifungwa dakika 98, yani dakika moja ya mchezo baada ya kumalizika, lakini zilikuwa ni dakika za refali mara baada ya wachezaji wa Sfaxien kuwa wakijiangusha sana katika mchezo huo dakika za mwishoni, hivyo basi ilimlazimu refali wa mchezo kuweza kuongeza dakika mbele ama sekunde za kufidia, lakini wachezaji pamoja na mashabiki wa Sfaxien walianzisha fujo hapo jana, sana sana ni wachezaji kumzongazonga mwamuzi wa mchezo na kupelekea mwamuzi huyo kutolewa kwa ulinzi, na hivyo basi mechi hiyo ilikawa na vurugu kwelikweli hapo dakika za mwisho na mashabiki kuanzisha fujo, na mashabiki wa Simba Sport Club wakajibu. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kipyenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeweza kupulizwa. Ameweza kuchambua mchezo hapo jana na kusema kwamba Simba Sport Club kiwango chake kwa sasa hivi kipo katika kiwango cha juu, lakini wanahitaji kuongeza baadhi ya wachezaji katika nafasi ya ushambuliaji katika dirisha hili dogo ili kuongezea nguvu katika nafasi hiyo, kutokana bana kikosi cha Simba kuonekana nafasi ya umaliziaji imekuwa sio nzuri sana. Mara jana imeweza kuonekana Kibu Dennis kuiokoa klabu ya Simba Sport Club, lakini kwa hapo nyuma Kibu Dennis mara ya mwisho kufunga imekuwa ni kitambo kwelikweli, lakini unaweza kuona kwamba hawana forward maalum wa kufunga katika klabu ya Simba Sport Club. Wanahitaji waongeze mchezaji mara baada ya Elie Mpanzu huenda akaisaidia, lakini wanahitaji kuongeza wafungaji zaidi ili kuhakikisha klabu ya Simba Sport Club inasogea mbele katika michezo inayofuata pamoja na mashindano mengineyo yajayo. Ni mtazamo wako kuhusiana na kilichotokea hapo jana, klabu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Sfaxien. Tuandikia maoni sema section, umeonaje mchezo huo na wanahitaji wasajili wapi? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.